Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola ya seba tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu, pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6, mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kama ni leo kujiunga na chaneli hii ya Ufalme wa Yesu, ni vyema kufuatilia vipindi vya nyuma, ni muhimu sana ili kujua tunakotoka. Leo nitazungumzia ushuhuda kuhusu chanzo changu kutumika kwa Mungu ilikuwaje. Stori hii ni ndefu sana kiasi kwamba masaa matatu hayanitoshi kuielezea, lakini kwa msaada wa Mungu nitaelezea vitu kwa ufupi ili kupata mwanga kwanza, lakini Mungu akipenda mbeleni huko nitakuja kuelezea kwa kina kabisa na nyuma ya pazia ya chanzo mimi kutumika. Mimi kwa majina naitwa Mwalimu Bernardo Katambi Jilala, ni mtumishi serikalini ninayefanya kazi shule ya msingi Masanza, ni mwalimu mpaka dakika hii ninafanya kazi serikalini. Majina yangu ya ubatizo naitwa Danieli, nilibatizwa katika dhehebu la Roman Catholic. Chanzo changu cha kutumika kwa Mungu na kuanza kuhubiri ni ugonjwa wa mtoto wangu aliyeugua miaka 3 mfululizo bila kupona. Ni kweli mtoto wangu wakati anaanza kuumwa, nilianza na Mungu, nikamshirikisha Mungu kwa kufunga maombi sana. Lakini ilifikia mahala nikakata tamaa kwa sababu sikuwahi kuomba kiasi hicho bila kupata matokeo. Ilifikia mahala nikamweka Mungu pembeni, nikaanza kushirikisha waganga wa kienyeji na huko hospitali nikiwa naendelea nazo. Lakini Mungu nilimweka pembeni. Kusema kweli, matatizo yaliongezeka yakawa makubwa sana. Siwezi kuyaeleza hapa kwa muda mfupi huu yakatosha, lakini ndivyo ilivyokuwa. Nilifikia mahala nikaanza kuota ndoto ninachimba shimo, lakini kadri nilivyozidi kutumia waganga wa kienyeji na kushirikisha dawa za kisasa na waganga wa kienyeji huku Mungu simshirikishi, nilizidi kuota niko kwenye shimo lenye kina kiasi kwamba hatua 15. Ila kinachoonesha neema, nilionekana hiyo siku niliyoota mara ya mwisho niko napanda kwenye lile shimo, natoka nije katika ng'ambo ya usawa wa dunia. Na ilikuwa napanda kwa mapozi kiasi kwamba nikidondoka naenda kufa, na nilifanikisha kwa namna ya pekee, nilionekana nimetoka. Pamoja na hayo yote hayo kuyapitia, niliendelea mtoto wangu kumkabidhi kwa madaktari, nikianza na hospitali ya Kamanga Hospital inayopatikana jijini Mwanza, Tanzania. Nikahudhuria kliniki miezi ya kutosha sana, lakini niliona matokeo hakuna. Baadaye nikaenda Bugando Hospital na penyewe nimehudhuria sana vya kutosha, lakini mafanikio na penyewe hayakupatikana. Nikapewa rufaa kwenda hospitali ya taifa la Tanzania Muhimbili inayopatikana jiji la Dar es Salaam. Na penyewe nilitibiwa, lakini mafanikio hayakupatikana. Pamoja na hayo yote, ilibidi pia nishirikishe manabii wa miujiza. Wakiwa Dar es Salaam kule, watu tulibidi kutumia mafuta ya upako na keki na kila namna ambazo tulibidi tuende kwa manabii, lakini siku zilienda hakuna mafanikio. Ndipo sauti ya Mungu ilikuja inaniambia, Yesu mwenyewe ananiambia, nirudie mimi Yesu Kristo mponyaji wa roho na mwili nikusaidie. Nirudie mimi Yesu Kristo mponyaji wa roho na mwili nikusaidie. Ndipo nilianza kweli kumrudia Mungu, nikafunga maombi ya siku 20. Maombi haya niliyafunga kwa kusoma neno la Mungu na kusali pasipo kuacha kula, lakini nilipata matokeo. Ndipo Roho aliposhuka katika ulimwengu ambao ni wa roho na kunibadilisha kabisa na kunifundisha mambo mengi. Lakini alichonisisitiza akaniambia, yote niliyokuonyesha ukayatoe ushuhuda kwa makanisa na kwa watu wote.
Na kusimulia jinsi alivyonifanyia na yale yote ambayo atanisimulia. Nikabidi kweli nianzie hapo, ndo habari yangu ya kwanza kuhubiri kaanzia hapo. Ndiyo unaniona leo, ndio nafanya kazi, sikuanza, sikuenda chuo chochote, bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nikapata kuyapata haya na kuanza kuhubiri neno la Mungu, lakini chanzo ni matatizo mengi sina. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana. Mungu awabariki sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amen.